Majina naitwa Mfaume Hassan Mfaume au Dede au Rais wa mashabiki katika jiji la Dodoma. Binafsi na nipo hapa kwa niaba ya mashabiki, nalizungumzia kwa ujumla swala la mashabiki kwamba kuelekea msimu ujao, nadhani msimu uliopita mechi mbili za mwisho kuna baadhi ya surprise tulizifanya, ikiwemo ile midori tuliyoiweka katika zile mechi, ikiwemo mechi ya Yanga na mechi nyingine kwa nafikiri mechi na Mtibwa ile. Lakini kuelekea msimu ujao tumejipanga. Tumejipanga kwa full surprise. Surprise itakuwepo nyingi sana. Yes.
Labda maneno haya unayazungumza kutokana na labda Dodoma Jiji ilivyosajili, umefurahishwa au ni kitu gani ambacho zaidi ambacho kinawafanya nyinyi kama mashabiki kuwa na morali kubwa zaidi katika msimu ujao?
Ukiachana na Dodoma Jiji kusajili tu, timu yenyewe haijabadilika sana. Ukiangalia kwa haraka haraka wachezaji walioondoka ni kama wawili au watatu. Kwa hiyo timu bado ipo katika uhalisia wake. Na tumeongeza mashine nyingine. Timu yetu ina uwezo, ina hali na ipo vizuri. Tunaiamini. Sisi kama mashabiki tumejipanga kwenda kuisapoti kwa nguvu zote na kwa hali ya kila namna.
Na labda toka liko daraja la kwanza umekuwa nayo na unasafiri sehemu mbalimbali, ni kitu gani ambacho msimu ujao ukiacha hizi surprise mmeziweka, labda kutakuwa kuna kuongeza matawi katika mikoa mingine au vipi?
Yes, swala la kuongeza matawi, hata hivyo kuna tawi tunaliongeza muda si mrefu. Inawezekana likawa tawi la kufunika hilo. Tunazindua tawi la Noi hapo muda si mrefu. Tawi la Wamachinga. Nadhani Wamachinga umoja wao mnaujua. Kwa hiyo tupo tayari kwa kila hali.
Mashabiki wa Dodoma Jiji wako katika mikoa mbalimbali, labda kuna connection yoyote ambayo na mikoa mingine labda kufungua matawi ili mwisho wa siku kuongeza ushabiki?
Yes. Msimu ujao tumejipanga kwa mambo mengi sana. Ikiwemo hata kuwashauri viongozi kwamba kila timu itakapoenda tusambaze jezi, timu ingie katika mfumo wa kibiashara zaidi, tofauti na nyuma ilivyokuwa. Lakini swala la mashabiki, si timu yetu imetapakaa mashabiki nchi nzima. Na isitoshe kwamba ligi daraja la kwanza uliona kuna jezi tuliuza sisi mpaka Sweden. Na uhalisia na nini uthibitisho upo, tulikuwa tunaposti picha. Kwa hiyo sisi swala la timu yetu mashabiki wake ni original. Yaani sio wale mashabiki tofauti na timu. Na timu nilitamani niitaje lakini siwezi kuitaja. Ila ndugu mwandishi unaifahamu.
Ungeitaja.
Ni timu ambayo mfano mdogo ni timu Azam. Azam wananunua mashabiki. Mashabiki wa Azam hawasafiri free. Mashabiki wa Azam wanalipwa, wananunuliwa, wanakuja kikazi, baada ya hapo wanalipwa posho zao, wanaondoka. Sisi Dodoma Jiji tumejitoa. Tumejitoa kwa sababu sisi mpira ni starehe yetu. Kwa hiyo tumekubali kuipambania timu yetu. Tulikuwa tuna kiu ya football katika ardhi ya jiji la Dodoma na Mungu ametujalia timu yetu imeingia ligi kuu. Kwa hiyo sisi ndo tunadaiwa na timu kuisupport timu.
Kuna mchezo wa mwisho nikizungumzia timu kubwa labda Young Africans uliweza kutoka sare. Hizi timu mbili ambazo zenye majina, nyinyi kama mashabiki mnazungumziaje kuelekea katika msimu ujao?
Kuelekea msimu ujao tutakuwa tuna very surprise, ndio maana nimekwambia ndugu mwandishi. Hata ukiangalia Simba alivyokuja kutufunga hapa ni figisu figisu tu ndogo ndogo za hapa na pale zikapelekea kupata goli lao lile la Mazabe. Lakini ardhi ya Dodoma sisi hatufungwi. Hatufungwi kabisa. Kama Yanga yani ndio wathubutu kabisa na timu yao mbovu.
Kuna msemo mtaani wanasema kuna zile itikadi zenu zinazungumzia zile labda timu na mashabiki mnaendaga na mila za kishirikina mnawafunika, hiyo ipo?
Sisi huwa tunamuamini Mwenyezi Mungu. Mungu kwetu ndio kila kitu. Na hata ukiangalia katika msimu wa ligi daraja kwanza kuelekea ligi kuu, tulikuwa sisi tunadili sana na Mwenyezi Mungu, tunatoa sana sadaka. Tunaenda vituo vya watoto yatima, tutatoa sadaka. Tafanya hiyo yote kumshirikisha Mwenyezi Mungu ajue tupo naye na tunamwabudu yeye. Hatuna tunayemwabudu isipokuwa ni Allah tu.
Labda neno la mwisho kwa uongozi wa ujumla wa Dodoma Jiji FC, lakini pia kwa mashabiki wote wa Dodoma Jiji kuelekea katika msimu ujao unawaambiaje?
Swala la uongozi nitawaachia uongozi na kazi yao katika kategoria yao. Mimi nacheza nafasi yangu mimi katika upande wa mashabiki. Mimi kama mkuu wa mashabiki katika jiji la Dodoma nawaambia tujipange mashabiki wenzangu, supply zetu tulizopanga kwenda kuzifanya msimu ujao, tuendelee kujipanga, kunali kuzipangilia katika mpangilio unaoeleweka na tujitoe katika hali, nguvu na kila namna. Tujitoe kwa ujumla tufikie malengo yetu. Timu yetu, jiji letu, sisi ndio walimazabibu katika jiji la Dodoma.
Midoli itaongezeka?
Midoli ipo, midoli ipo mingi sana. Yes, midoli ipo mingi sana.